Sasa hatuwezi kudanganya kwenye swala la huduma. Huyu bwana akamatwe mama. Akamatwe, mshike.
Hapa ndo tuko na mkuu, tumetoka kuangalia maji. Bana, maji hamna.
Waziri wa Maji Juma Aweso amevunja mkataba wa mkandarasi kutoka kampuni ya MS Nangai Engineering and Constructors Company Limited inayotekeleza mradi wa maji wa kijiji cha Kazuramimba wilaya Uvinza mkoani Kigoma kwa kushindwa kukamilisha mradi huo kwa miaka mitatu na kutangaza kuiondoa kampuni hiyo kwenye orodha ya kampuni zinaweza kupata kazi ya miradi ya maji hapa nchini. Sambamba na hilo, waziri huyo wa maji ametengua nafasi ya meneja wa RUWASA wilaya Uvinza Mhandisi Bakari Kiwitu kwa kushindwa kutoa taarifa sahihi ya utekelezaji wa mradi huo. Moja ya taarifa ambazo mkandarasi huyo anaelezwa kuzitoa ni kitendo cha kueleza amejenga vituo 35 vya kusambaza maji kwa wananchi na 25 vinatoa maji, ambapo waziri Aweso alilazimika kutembea umbali wa kilomita 25 kukagua vituo hivyo, ambapo mwisho wa siku aliona vituo vitatu, huku mkandarasi akieleza kwamba amesahau maeneo mengine alipojenga vituo hivyo. Awali, kabla hajapoteza nafasi yake, meneja wa RUWASA wilaya Uvinza Mhandisi Bakari Kiwitu alisema kuwa mradi huo wenye gharama ya shilingi bilioni 2.4 zilitolewa na serikali ya Ubelgiji kupitia shirika la Enabel tangu mwaka 2020, ukiwa mradi unaopaswa kutekelezwa kwa miezi 9, lakini hadi sasa haujakamilika.
Na kuwapia wallahi, nimesikia kula na kuahidi kwamba baada ya siku 30 atakuwa amekamilisha. Wallahi wa billahi, utakuja hapa hakuna maji, hakuna chochote, pesa zimeliwa na hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo mimi binafsi siungi mkono kama kuna ufunguzi umefunguliwa sijui wa maji, mimi hapana, siridhishwi na utendaji wa maji hapa.
Lakini kama nilivyoeleza awali, vituo 20 vimeunganishwa na vinapata maji.
Sasa mimi wamenipa taarifa hapa kwamba huu mradi wameshaujenga una vituo 35. Na katika kuujenga vituo hivyo 35 wanasema kwamba vituo 20 vinatoa maji. Subiri, tatizo mna haraka. Hivi nyinyi mnanichukuliaje kwani? Mmenielewa vizuri? Njia ya mwongo si fupi bwana. Kwani nyinyi mnaishi wapi? Si hapa hapa Kazuramimba. Wakitizungua sisi tunazingua na sisi. Biashara imefanyaje? Imeisha. La kwanza walituambia tatizo tenki, tenki limekuja. Kwa nini watu hawapati maji? La pili wanasema mradi wetu una vituo 35. Vituo 20 ndio vinatoa maji. Si ndio? Wala hakuna shida, sisi tunapokea. Ina maana bado vituo 15. Wapewe miaka mingapi wakamilishe mradi? Kama walisema ukitupatia tenki mwezi mmoja watu watapata maji, mbona hawakupata? Kwa hiyo hapa kauli kwanza wanazozungumza sio za kweli. Kwa hiyo mimi nitawapa mtihani. Mtihani wa kwanza, mimi nina kazi leo, nimekuja kufanya kazi. Si wanasema wana vituo 20 ambao vinatoa maji. Sisi wananchi wote na mimi waziri na waheshimiwa wabunge na viongozi tutatembea kituo kwa kituo kuhakikisha vituo 20 vinatoa maji. Sikubali kuchonganishwa. Kwa hiyo mkandarasi bwana, wewe njoo hapa haraka tu. Haya, sisi kile kituo cha kwanza tumeenda, haya tupeleke sasa wote hapa tuondoke. Tupitishe vituo 10 kwanza vya kwanza vya kuanzia. Alafu sisi tutakwambia tupeleke vingine. Haya, twende. Kaa nyuma.
Ugali.
Yaani huyu ndio kiongozi huyu. Yaani huyu ni kiongozi.
Yani jembe.
Tena dume ni jembe hili.
Hiki ambacho kifanya mheshimiwa kutembea unakisemaje?
Yaani kinaonyesha sisi wa Tanzania, yaani ni kizuri sana kwa Watanzania. Na ndio serikali ya Samia inataka hivi. Serikali kufanya hivi hapa. Hatuwezi kugombea na urais.
Kwanza wabunge lazima wapite.
Hapa mimi nagombea urais.
Mradi unakuja hata hawa mradi wa tena hata zeze. Zeze ni hivi hivi tunavyosikia. Yaani zeze hao waliochimba hata zeze niko hivyo.
Mpeni hewa. Mpeni hewa. Msimbane.
Arudi huyo, arudi huyo. Arudi.
Hapo bila
Waziri wa Maji Jumaa Aweso ametembea zaidi ya kilomita 8 mguu kwa mguu na wananchi kutazama, je, maji aliyosema mkandarasi yanatoka katika vituo 20, je, yanatoka kweli kama alivyosema? Baada ya waziri kudanganywa na mkandarasi huyo kuwa kuna vituo 20 na vinatoa maji, wananchi walichukizwa wakataka kuzichapa ngumi na fundi sanifu wa mradi huo ambaye pia waziri wa maji alitoa maelekezo kukamatwa katika sakata hilo.
Halo jamani. Huku hakuna majumba. Subiri wewe, tulia kimya. Wewe tulia, kaa kimya. Huyu bwana hapajui. Havijui vituo.
Tuliza kelele huko.
Manela, sikilizeni. Tumekuja mpaka huku kwa hali halisi, huyu bwana hata mradi mwenyewe haufanyaje? Haujui. Unaelewa vizuri? Sasa kama mradi haujui, ambaye ndio mkandarasi mkuu, atasemaje vituo 20 vinatoa maji? Sasa hatuwezi kudanganya kwenye swala la huduma. Huyu bwana akamatwe mama. Akamatwe, mshike.
MG pokea huyo.
Hawa wachukue.
Nani shika huyo? MG pokea huyo.
Wanaotekeleza huu mradi wako wapi hawa?
Pokea huyo. Yuko wapi ile wewe uliyekuwa unaelekeza uko wapi? Kuna mwingine yule wa kule.
Kuna mwingine yupo wapi?
Yuko wapi yule?
Yupo yule mnene yuko wapi?
Yupo yule mnene amevaa. Uko wapi?
Njoo. Na huyu pia mchukue.
Ni vituo vyote na vifahamu.
Nasema mchukue na huyu.
Vituo vyote na vifahamu.
Twende.
Rudi nyuma basi.
Lakini usinigrabu hivyo, unaniacha uchi. Sheria unaniacha uchi. Sheria kuniacha uchi. Mimi sikimbii.
Twende basi, twende basi.
Yes, sikimbii sasa, usitaki kunishika hivyo.
Kamateni. Yani kushika ni halali yangu.
Lakini sasa
Nguo twende.
Kama anakuletea pozi nipishe mimi. Kama analetea pozi nipishe mimi. Wewe unamtembeza waziri namna hii. Hapo ni sawa, hapo ni sawa. Wewe kutoka mbali kule mpaka kufika huku. Unagombana tena.
Unajitafutia umaarufu. Unamwamba gani?
Kamata huyo anaweza mapozi ya nini?
Unamwamba gani?
Kamata.
Utaua wanaokufahamu.
Moja.
Kembe babu yako.
Nitakamata mwenyewe nitakupeleka. Kamata mwenyewe.
Nchi yetu haina ubabe. Kama umekosea, cha kwanza labda ukiri. Uwe mpole. Nahitaji mama yetu mwenyewe kumwacha kwenye nafasi aendelee kuwa waziri wa hiyo idara. Ana uwezo wa yani vizuri. Kwa kweli kama hivyo ameamua kutembea kwa mguu. Kwa sisi wananchi wa Kazuramimba tunaona kwamba kama inawezekana amwache kwenye nafasi mpaka Mungu mwenyewe afanyeje? Aseme. Sawa. Kwa sababu hatujawahi kuona mtu wa namna hiyo.
Hapa ndo tuko na mkuu, tumetoka kuangalia maji. Bana, maji hamna.
Kwa hiyo kinachofanyika maana tunampongeza kwamba rais wetu
Ndio tuko narudi kwenye mkutano.
Wawili wa namna yako. Mheshimiwa Rais angeteua mawaziri wawili tu wa namna yako, wallahi nchi hii tungekuwa Amerika ndogo. Kwa kweli Mheshimiwa Rais hajakosea kukuteua wewe. Mheshimiwa Waziri, mradi huu wa maji una takriban miaka 5, japo mnasema mitatu, ni 5. Kwa sababu mradi huu tumeupokea 2016, 17, ukijumlisha na leo tuna miaka mingi mradi wa maji ni hakuna. Na hata hivyo kuna sehemu zingine mabomba yametandikwa juu tu. Naweza nikakupeleka hata kwa ushahidi. Mabomba yale yamepita juu. Ukichimba tu hata futi moja hakuna. Wanazingishia kwamba pale ni pagumu, kuna mwamba. Lakini Mheshimiwa Waziri, tuna hiyo tenki. Hiyo tenki ni kweli wewe ulitupatia kwa huruma yako, kwa hisani yako. Ile tenki ile unavyoliona ni kajiungio, Mheshimiwa Waziri. Maji pale hayakai hata masaa mawili. Hakuna tenki, lile tenki ni zima, lakini mafundi waliolifunga aliangalia mafundi wa barabarani, sio mafundi waliosomea. Na hilo pia uliangalie. Lakini Mheshimiwa Waziri, huu mradi huu umechukua miaka mingi na umekula pesa nyingi. Mimi niombe tu, na ikikupendeza, mimi naomba huu mradi uchukue wewe. Naomba huu mradi Mheshimiwa Waziri uchukue wewe, uwe kwenye wizara yako, utushughulikie wewe. Hawa wengine ni Waswahili, Waswahili, si umeona ndevu wewe mwenyewe zinanenepa. Zinanenepa kwa pesa za wananchi wanyonge. Mheshimiwa Waziri, na hao mimi niombe, sisi kama viongozi wa kata hii hatujashirikishwa kwa chochote. Mimi niombe huyu mkandarasi uondoke naye, na hao wapambe wake wote naomba uondoke nao, wasibaki kwenye kata yangu, siwataki.
Tulipokuja wananchi hapa mlitusimamisha na mkaeleza kwa hisia. Mimi nimeongea na watu wangu, bwana, hapa tatizo nini? Tatizo hapa tenki. Tukipata tenki ndani ya mwezi mmoja, wana Kazuramimba wote wanakunywa maji. Mimi nikasoka siku 21 kwa maana ya wiki tatu. Na kweli tukapambana, tenki tumelipata, limefika hapo. Maneno mengi, mara hivi vile hivi vile. Sasa acha tu wewe mwezi mmoja, si tumewapa mitatu. Leo miezi mingapi? Mwezi wa 7 mpaka leo, mwaka mzima hamna kitu. Sasa leo hapa walikuwa hataki tuje, sisi tukasema tunakuja. Niliwaeleza tu hapa, Kwamba haya, tuelezeni hapa maji vipi mheshimiwa, kazi imefanyika usiku na mchana hapa vituo 20 tayari ili kuhakikisha watu wanapata huduma maji hivi 15, tunaomba siku 30. Nikamwambia hapana, hatuwezi kuwa na siku 30 kwa sababu maelezo ambayo walishayatoa tangu mwanzo hayana ukweli. Ndio maana nikasema nyinyi mnasema mna vituo 20 vinatoa maji, haya sasa twendeni kituo kwa kituo ili tukaone hivyo vituo vinavyotoa maji. Tumeenda kituo cha kwanza, tukaenda kituo cha pili, cha tatu hakifahamu. Ananiambia wewe twende, tukaenda, tunaenda, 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 tunaenda mpaka tunaingia mashambani naye, kila akenda naye, kila atenda naye. Ananiambia Mheshimiwa Waziri, nimekwama. Maanake tushaenda mji wote huu tushauacha, tunaenda mashambani. Sasa swali linakuja, kama huyu mkandarasi ndiye tumempatia fedha tunamlipa, yeye ndo mkuu wao, vituo havijui, sasa anasemaje vinatoa vituo 20? Tumetembea umbali mrefu mno kwenye mashamba ya mwenyewe, ananiambia la, nikamwambia wewe twende tu. Nataka nirudie Enabel, watu wa namna hii wataharibu taswira ya kazi nzuri mnazozifanya. Mkicheka na nyenyele anayotambalia kwenye mapaja, mtangatwa pabaya. Sasa hapa hakuna kucheka. La kwanza, kamati ambayo inasimamia huu mradi nimeivunja rasmi. La pili, mhandisi huyu wa maji, yeye ndo alitakiwa awe wa kwanza kunisaidia, ameshindwa kunipa taarifa sahihi. Sasa Wizara ya Maji tuna kazi nyingi, ninavyoondoka na yeye tutaondoka pamoja. La tatu, hatuwezi kumwona mtu anaidanganya serikali alafu tunaendelea kumpetipeti. Maumivu aliyopata wana Kazuramimba na wao lazima kwanza wayapate joto ya jiwe. La nne, hatuwezi tu kusema hapa huu mradi ni wa hela nyingi sana, bilioni 2. Tunaunda timu rasmi itapita hatua kwa hatua, eneo kwa eneo. Tukiona kuna sehemu kuna ubadhirifu wa pesa ambazo hatuwezi tukasema tu aondoke, manake aende akazitumia aendelee kunenepa, lazima atazitapika. Kwa hiyo Bwire, njoo hapa. Sisi huu mradi tunauchukua, tutausimamia wenyewe wakati haya mambo mengine yanaendelea. Leo tarehe 17, tarehe ngapi? 16, 17. 17, nawapa siku 13 tu zinatosha. 13 tu. Vituo vyote vitoe maji, wananchi wapate huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo lazima mtengeneze timu strong ambayo itakaopita kila eneo, na hiyo taarifa naomba mnikabidhi mwenyewe. Sisi tumesimama hapa, hatutaki kujitetea. Tuwaombe radhi sana wana Kazuramimba, naomba radhi sana. Lakini tukiwa na wakandarasi wa aina hii, huyu mkandarasi hawezi kufanya kazi katika wizara yetu ya maji. Kazi aina yoyote hatofanya. Hapa kama mimi sio waziri wa maji, lakini hatofanya katika wizara yetu. Tulimwita wizarani, tumezungumza naye, si mkweli. Watu wanateseka. Lakini pia ni wasii wataalamu wetu, kazi zinazofanyika katika kila eneo mshirikishe wananchi, mshirikishe viongozi. Msipoishirikisha, kwani ukimwambia huu mradi unatumia gharama kiasi fulani, kazi zinazotakiwa kufanywa 1, 2, 3, kuna tatizo gani? Mnaficha nini? Ndugu zangu, mimi kama waziri wa maji ambaye nimepewa dhamana na rais wangu, sitokubali kuwauzia mbuzi kwenye gunia wana Kazuramimba. Siwezi kukubali.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kuwaomba ndugu zangu wana Kazuramimba, tumesubiri sana, lakini baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki faraja. Naomba Bwire hii kazi mfanye kwa haraka, na kila siku mnapofanya kazi naomba nipate taarifa. Lakini Mheshimiwa DC, hawa watu tumekukabidhi, hawa ni watu ambao wapo tayari kupoteza hata maisha ya watu. Haiwezekani. Kama unaweza kuidanganya serikali, haiwezekani.
Waangalie asikimbie. Huku lipo moja linalotoa wakae salama hapo. Ndio anayoyafahamu. Unafikia ya juu.
Wanaungana na diwani wetu.
Barikiwe baba. Barikiwe baba, piga salama. Hapo uko sawa.